Tu.
Yeah, sana sana sana.
Okay.
Yeah.
Ukisikia hiyo comment wewe unaichukuliaje?
Nasikia raha kwa sababu kuna muda nilikuwa naonekana mkubwa kuliko umri wangu. Sasa hivi naonekana mdogo kuliko umri wangu.
Okay.
Yeah, inanipa raha.
Hivi sasa hivi una kilo ngapi?
61.
Okay.
Yeah.
Na mara ya kwanza ulikuwa una kilo ngapi?
86. 86, yeah. Sorry.
Okay. Ni umezipunguza kwenye diet, si ndio?
Nimefanya diet, nimefanya mazoezi, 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 diet, mazoezi, mazoezi, yani yeah. Na sio kwa muda mfupi, ni muda mrefu.
Nakumbuka last time niliwahi kufanya interview na Sishikiki. Moja kati ya swali ambalo pia nilimuuliza kuhusiana na jinsi ya kupungua. Yeye akadai kwamba maumbile ya wanawake mara nyingi mtu akifanya diet anapungua sehemu tu ya mwili, lakini sio sehemu ya shape. Hivi wewe ni kweli ukipungua sehemu ya mwili ni lazima upungue sehemu tu?
Kwa experience yangu, ukipungua mwili unapungua mwili mzima. Kama ni mkono, tako, tumbo, ziwa, shingo, shavu, pua, vidole, yani kila sehemu ya mwili inapungua.
Okay.
Hiyo ndio experience niliyoipata mimi kwenye kupungua. Sasa sijajua kwa wengine kwa sababu binadamu tunatofautiana.
Unakutana na comment kwa asilimia ngapi kwamba umeharibikia?
Ni comments za watu ambao labda walinipenda nikiwa mnene. Wanashindwa kukubali huu mwili ambao niko mwembamba, which is I don't care.
Okay.
Comment hizo nazipata kwa watu ambao siwajui, yani kwenye comments za Instagram.
Okay.
Sijawahi kuzipata kwa watu wangu wa karibu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nilitamani siku moja nikutana na wewe, ili swali inabidi nikuulize. Nilifanya interview na Mwijaku na akazungumzia kuhusiana na imani utakuwa umeshanielewa nataka kuzungumzia nini kuhusiana na mahusiano yako kati yako wewe na Fred Vunjabei, kwamba Fred Vunjabei alikuhitaji akununulia gari si na nini na nini, na imani pia ile ulikutana nayo kwenye mitandao ya kijamii, labda pengine take yako ikoje baada ya kukutana na ile clip Mwijaku kuzungumza vitu vya ndani ambavyo pia pengine sisi tulikuwa tuvijui.
Kwanza Mwijaku ana mambo mengi, we all know that. And Freddy ni mtu wangu wa karibu as a friend, as a very good friend of mine. Lakini hayo mengine like naweza kusema no comment kwa sababu we all know Mwijaku.
Okay.
Yeah.
Yalikuharibia kwa namna moja ama nyingine baada ya ile clip kwenda viral kwenye mahusiano yako ambayo uko nayo labda?
No, haijawahi kuniharibia na hayatoweza kukaa kuniharibia.
Okay.
Yeah.
Ukutana na hizo posti ama kama mtu kama Mwijaku amekuzungumzia hivyo vibaya, huwa zinakuumiza kama mwanamke?
No, hazijawahi kuniumiza kwa sababu we all know Mwijaku. Yeah.
Kuna namna ambavyo labda kuna watu walikuwa wanakuambia bana Mwijaku bana ameongea kitu sio kizuri, mpeleke mahakamani na nini, kama amekudhalilisha kwa sababu amezungumza kwamba ulichukuliwa tu, yani kama umenunuliwa fulani.
Nimenunuliwa.
Walizungumza hivyo.
Mwijaku. We all know Mwijaku.
Okay.
Yeah, no comment.
Sawa, tuambie kuhusiana na ukaribu wako na Lulu Diva. By the way, leo umekuja kumsupport na imani pia umekutana na ngoma yake. Wakati zile baada kwa, kabla ngoma haijatoka walianza kutease zile voice note na nini kwamba mambo ya uganga na Nandy na nini. Ulizisikia zile voice note eh?
Yeah.
Eh?
Yeah, nilizisikia.